Niliona baba ya Adhiambo alikuja na mkate. Mitoto hata wakuli mkate jameni, ati niko na mwanaume. Rabuon imenichosa nyumbani. Rabuon kor nyithindo. Hey.
Alitoka nyumbani lini?
Saa hizi ni miaka 3 sijamuona. Hata nimeshangaa. Niliona hii mambo kwa mitandao, kwa hii simu ya kugwelo hivi hivi.
Mm.
Nasikia, naona bwana hii. Hii ni sura ya bwana yangu. Kumbe
Yaani wewe unatafutwa na bibi anadhani hata ulikufa, kumbe huko tu unafanya mambo yako Nairobi.
miaka 5.
Eh?
Tamu yote mitoto yangu ijaenda shule.
Yes, officer.
Ijaenda. Mitoto ijaenda shule. Na school fees ni 100 tu kwa shule ya serikali pale Nyakwea kwetu.
Mm.
Baba Otis ok ang'won ni in ok ang'won ni ofisa ng'ani makuru to unege kik uweye. Ok adware kendo ma ok en chuora. Okaw nyakono onind godo odag go. Baba Otis ukae na huyo nimekuachia, nimekuachia.
Tulia Mama Otis.
Usinishike, sitaki kukuona. Sitaki kukuona na macho yako.
Mama Otis.
Usini okata, kata, kata, kata. Kata, kata wachni. Sitaki mambo yako. Ok adwa wachni. Mimi usiniite Mama Otis. Usiniite.
Mama Otis, tulia Mama Otis.
Ok adwa. Sitaki.
Mama Otis, tulia kidogo.
Ok adwa. Yes, officer.
Tulia Mama Otis.
Officer, nimepitia.
Tulia Mama Otis.
Nimepitia. Nimepitia sana.
Wewe ndio ulipigia huyo mama?
Huyu mama alinipigia, si anasema alitoa namba kwa simu inafanya fanya hivi kama hii.
Mm. Mm.
Sasa akachukua namba yangu hapo akanipigia.
Mm.
Sasa mimi nikampea tu direction.
Mm.
Yeah.
Pole mama. Lakini wewe sijamalizana na wewe.
Sasa mimi mnanisaidia na mina gani? Juu mimi hata
Unajua pia hapo kuna issue ingine pia mama Otis. Huyu jamaa pia ako na watoto wengine wawili wa huyo bwana yake. Huyo bibi yake anasema ako nje.
Huyo mwenye ako Dubai, iko Dubai ama iko Dubai, Lebanon.
Tena Lebanon. Ndio hii. Sijui kama ulikuwa unajua ama unajua dalili yake.
Nimesikia maneno hapa. Hapa ndani. Mimi hapana jua kitu kama hiyo. Mimi hapana jua jamaa hajaambia. Ataambia mimi wapi na miaka 3 sijaonana na yeye. Hata simu ya mkono hii, yeye hapana pigia mimi. Mimi sijui mambo ya huyu mwanaume, sijui. Sijui. Aniambii chochote mimi, hata kama nakula mimi hapana jua yeye. Mimi naishi nyumbani, mimi nilisaoleka, mimi niko huko. Mimi hakuna chochote najua. Sijui.
We, hapa naye imekuwa ngumu sana.
Huyu usikeni yeye. Wanipelekeni yeye huko mahali. Nasikia watu inapelekwa. Mimi sitaki hii mambo ya bwana ingine. Taenda kuambia mitoto yangu minne. Hawa hakuna na bwana, hawana na baba. Hakuna baba, hakuna, hakuna.
Sasa Mama Otis, nikifungwa utakula aje Mama Otis?
Kila siku nakulanga na mina gani? Nakulanga na mina gani kila siku naniuliza hizo?
Na wewe ndio bibi yangu mkuu, wewe ndio bibi yangu, wewe ndio first wife Mama Otis.
Anawadanganya macho. Atumangi pesa. Okadwari buon.
Unitetee Mama Otis.
Okadwari. Sikutaki. Sitaki mambo yako. Sitaki story yako. Sitaki. Sitaki.
Nimesikia Mama Otis. Nitawacha nao, nitawacha nao wote Mama Otis.
Kana huyo na kana ulo huyo wa Lebanon.
Wewe ndio
Lebanon mi wadai. Okadwa. Wach ni oroma. Oroma okadwa winjo kendo. Utafanya hivyo. Sai dunia ni mbaya.
usilie, usilie Mama Otis.
Ni mbaya.
Atanipea ugonjwa.
Tulia Mama Otis.
Ukufe uache watoto wako.
Nitakufa niwache wale watoto. Nani atalea? Watoto yangu wanalimia tu mtu huko samba
Na mama wazazi ya huyo wako, wazazi wake,
analima miwa. Niliambia mama yake hata mtoto yako hata nishughulikie. Mama hata ongei, anasema nyathina hii biro duogo, nyathina biro duogo. Nitangoja nyathina mpaka siku gani?
na ulimwambia ulimuona unaenda kumtafuta.
Mimi sijasema chochote. Mimi sijasema hakuna. Mimi nimepiga simu nikapewa direction penye naweza kufika Nairobi. Mimi nimekopesa pesa ya kufika Nairobi. Nikirudi nitauza kuku yangu mbili.
Nirudishe pesa nilikuja nayo. Nimetoka huko Homa Bay. Huyu ni ja Homa Bay. Amenitesa sana miaka mingi.
Na yeye anasikia tu vizuri. Ona vile anakaa.
Sitaki stori yake.
Ukiangalia mama, maisha yenye huyu mtu anaishi ni mzuri.
Unasikia vile huyo mama analia. Eh?
Msichana, jinsi nalia, wewe pia utalia. Hakuna raha kwa huyu mtu. Huyu mtu imeniwacha nimeteseka. Usifikirie maisha ni mazuri kwake. Ona, naona vitu natoka Nairobi hivi, natoka nayo Usago, nakuja Nairobi, napanda gari na hizi.
Slippers.
Wewe cheza na maisha mtoto, badala usome, umejiweka kwa hii mbuzi. Itakusaidia mjinga kabisa, mjinga mofuwo maonge pache thin ka pach jodalagi, fuwo marach ne wang'e wacho min Otieno kadwari wuoyi sikutaki. Usiniite min Otieno, mimi sio bibi ya mtoto yako tena. Unasikia?
Mama Otis, wacha kuniruka, wacha kuniruka Mama Otis.
Sitaki story yako.
Wacha kuniruka Mama Otis.
Okadwa wachni kiwacho.
Hey. Hey.
Imekuwa serious.
Munanisaidia namna gani jamani?
Sasa mama, mi pia nimeitwa hapa.
Nita
Huyu ni msichana wangu. Huyu alimdanganya. Kumbe mi nadhani mtoto anaenda shule, kumbe haendi shule.
Amechukua.
Anaenda kwa nyumba ya huyu.
Mama, wacha nikwambie, toa huyu, toa mitoto kwa huyu saa hii mapema. Mitoto itateseka. Mimi tangu nioleke hakuna raha nimeona kwa huyu mwanaume. Sijaona raha ya mwanaume, hakuna. Nilime, niende Utongo, nipige utongo, nipatiwe shilingi 250 ndio nikule na watoto wanne. Aliniwacha nyumbani miaka 3.
Na wewe anakudanganya.
Wuon Otieno kadwa wachni, kik isud kata buta machiegni, kata koweyi nogolni ngimane e lwetini. Usijaribu kukuja uti unakuja kwa boma yangu, sikutaki, sikutaki. Nimekopesa deni, deni imejaa kwa nyumba yangu, mimi hata sijui. Akia okadwari, sikutaki, nimesema sikutaki na nimesema sikutaki.
Mama Otis, nitarudi tu nyumbani turekebishe maneno Mama Otis.
Usinishike, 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 sitaki story yako.
Sawa, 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 sawa Mama Otis, sawa, sawa. Usilie, usilie, usilie.
Mimi natafuta
Pole pole.
Usilie.
anataka kununulia mtu
iPhone.
inaitwa iPhone.
Agwela.
iPhone naye ni pesa mingi.
Na unatoa uko na pesa na uwezi ona jinsi watoto yako wanakula. Babu Otieno kamano e kaka itimo. Itimo ga kamano. Kamano e kaka itimo. Eh, awuoro. Joma nigi chuo daguru gi chuou. Ma to ok dichuo nyako, we msichana. Wewe.
Beba kichwa juu.
Nasikia.
Angalia. Unaona kilio nalia? Hivi karibu unakuja kulia. Unakuja kulia hii kilio mimi nalia. Mtu analia hivi na bado unajiweka kwa mwanaume na kudanganya. Ati iko na bibi, iko na bibi.
Hataki kuenda shule.
Wewe ushapotea njia. Mao selal. Soma, msichana soma. Wachana, huyu si mwanaume ya kutegemea. Hii ni kitu hakuna. Hii hakuna kichwa, hii hakuna hata kichwa, hakuna hata akili, hakuna hapa ndani. Wewe unajiweka kwa mwanaume. Jinga nyinyi wote. Mama, tafuta jinsi unachukua mtoto yako. Hakuna future hapa. Athagora dala malich. Athagora.
Huyu before ni kesi yake itaendelea. Na lazima apewe discipline na serikali.
Huyu afungwe maisha.
Ndiye atarudi shule.
Huyu naye
Mama Otis unasema afungwe maisha.
afungwe maisha. Mimi sitaki hii mwanaume. Sitaki kuona yeye. Nimeteseka na mitoto yangu minne miaka hii ngapi? Sijaona mtu inaitwa mwanaume kando yangu. Mimi nasikia pikipiki inakuja, bwana ya fulani imesuka kutoka Nairobi. Najaribu kuangalia wangu hakuna. Huyu ni mwanaume.
Mama Otis, nitarudi nyumbani Mama Otis.
Sitaki wewe. Asewacho no kadwari. Ok adwar gima riwa kodi kata tuo ibiro miya wuoyi.
Sasa mbona unataka nifungwe Mama Otis?
Fungwa yeye maisha. Sikeni yeye, pelekeni huko ndani.
Hapana Mama Otis. Wacha nikuje niongee na watoto wangu Mama Otis.
Odhi otiek oganda. Kuna mitoto yako au watoto sio wako. Mimi ndo najua baba yao.
Hapana Mama Otis.
Huwezi nitesa hivyo miaka yote unakuja kusema hapa.
Sasa Baba Otis wewe umekaa tu hapa kabisa, unasikia tu hiyo machozi yote tu.
Nimesikia hata
Ndio umesikia ama unasikianga?
anifurahishi, anifurahishi.
Brenda, hebu mama, naomba muongee na huyu mama.
Wacha aende ndani. Uongee na huyu mama kidogo.
Huyu sikeni huyu.
Ofisa, ofisa, na
Amka.
Mchukue.
sasa
Eh, wacha tu narudi,
Mchukue.
Mama Otis, sasa
wacha huyu
Ah ah,
unataka tu
apumzike ndani.
okadwa wachni.
niende ndani, Mama Otis?
Okadwa wachni. Okadwa wachni. Okadwa wachni.
Mama, simunisamee turudi maneno tumalizie
Hakuna
Ah, enda, enda,
hapa.
msamaha
Wewe
enda, enda,
naomba.
kuja.
enda, enda.
msamaha utasamehewa mbinguni.
Tukienda kotini italeta maneno mingi mama.
Hakuna msamaha, ofisa chukua.
Ah,
Enda. Sitaki wewe. Enda peleka yeye. Sitaki mambo yake.
Sasa Mama Otis, mimi hata sijui nitafanya aje sasa pia imefika.
mbona hiyo kesi imekuwa sasa mbaya?
Imekuwa sasa serious.
Serious.
Mimi unajua nilipewa tu kazi kidogo tu na hata nashindwa sasa hii kazi inaenda ikielekea wapi, kwa sababu sasa ona, kumbe pia alikuwa na bibi.
Ameacha nyumbani.
Aya, ndio huyu mtoto ako na mimi. Mimi unajua hata mpaka sasa nimefika mahali, unajua mimi watoto wangu ni wadogo, nimefika mahali hata sijui mtu sasa analea aje. Kama mtoto anaweza kuwa na kiburi hii design, mtu analea aje?
Yaani mwanaume
Tunasikia tu venye anakuongelesha.
Rude. Hivyo ndio anaongea. Si unajua mtu kama nadhani amefika, anaweza ongea vile anataka juu dunia ni yake.
msichana hakuna bwana hapo, hakuna. Tafuta maisha, wachana na huyu mtu iko na kichwa tupu hiyo.
So, madam, unajua mambo yako nimesikia ikaniuma na hii case imenigusa. Unasema kukuja hapa ulikuwa
Mimi nilikuwa kwa sokoni nikaona hii inaitwa simu ya touch.
mm, yeah.
Nikaona ninasikia wamama wanaangalia, wanacheka, wanacheka, nasema na mimi nataka kuona hii kitu watu nacheka.
Mm,
Nachukua simu naona hapo juu, naona sura ya bwana yangu.
mm, mm, mm,
Nashangaa, si hii iko bwana yangu, na hii bwana yangu miaka 3 mimi sijaona yeye nyumbani.
mm, mm,
Sasa nikaenda nikapata namba hapo, nikapiga.
mm, mm,
Kupiga imesikwa na mama anaitwa Brenda.
mm,
Ananiambia, halo, mimi naitwa Brenda, niko Nairobi mali fulani fulani. Mimi kusikia juu ni bwana yangu, baba ya watoto wangu wanne.
mm,
Si nimeuza, nimetaka niuze kuku, hakuna customer ya kununua.
mm,
Nimekopa pesa na nimekuja Nairobi.
mm,
Sasa nataka nirudi, nirudise, niuze kuku, nirudise pesa yenye nilikopa nikikuja nayo Nairobi.
mm,
Lakini huyo bwana mimi sitaki.
mm.
Sitaki huyo bwana. Acha baki Nairobi na hao mamalaya yake na hiyo bibi yake na iko wapi?
Na sasa saa hii uko na pesa ya kurudi?
Ofisa.
Hmm.
Mimi hakuna kitu, mimi iko hivyo makono tupu, makono tupu ofisa, mimi hakuna na kitu hata kidogo.
Okay, ningependa kuongea na wewe na kwa saa hii Brenda, naomba kama unaweza kaa na huyu mama,
Ofisa, pale kwa ile nyumba yangu.
so itakuwaje?
Hmm?
Wewe jifinye tu uone venye mtakaa na yeye, ndio nione venye nitafanya, because pia ningependa nimhoji at least watu wasikie. Hii naye imeniguza, sikuwa nataka niingilie hii, but hii naye imeniguza juu nataka nikaweze kuongea na huyu mama kwa kina. Juu mama saa hii kwanza sasa nataka counseling na pia kumwachilia aende nyumbani kwa hali yenye ako ni kama ni kumuua, anaweza gongwa hata na gari. Sawa sawa. Yeah, so mimi nimemaliza, wewe ongea na yeye na muende na yeye nyumbani. Wewe msichana, mimba ya this time hautoi, umesikia? Utaenda nao shuleni hivyo mpaka umalize. Siku yenye ya kuzaa mam atazaa, kwa sababu sahii inakubalika. Mtoto anaweza soma akiwa na mimba, na sikuambia anaibika, sio wewe ulimpeleka kwa mwanaume. Aende asome, ikifika wakati wake wa kwenda kujifungua ajifungue, achukue miezi 3 arudi shuleni.
Sasa mama, usimruhusu akae nyumbani.
Afisa, na mimi nilikuwa na swali. Inanisumbua pia mimi. Mtu analea aje mtoto kama huyu? Unaona sasa venye ameshaanza kuwa na kiburi. Unaona venye anajibu mama yake.
Si atapelekwa rehab na lee mtoto akiwa kwa jela ya watoto.
Juu mimi
Ikiwa na kiburi, utawenda kulea mtoto wako ukiwa kwa jela. Umenisikia? Maisha sio rahisi venye unaichukulia. Maisha sio rahisi. Unanisikia? So wewe maliza maliza na wao. Oh, mama, mimi nimemaliza. Hiyo ndio nilikuwa nakuitia. Mnamuita mkwe. In-law wako nimeshamweka ndani na kesho tunampeleka kotini. Juu sasa hakuna kitu kingine, nilikuwa nataka tu sikie bwanako anaenda kotini, na mimi najua kwa sababu ya hii kesi anaenda kufungwa kwa siku mingi zaidi, not less than 20 years. Sawa.
Funga yeye.
So wewe utakaa na huyu utasikia venye atakusaidia. Mimi atanipigia tu kama utakuwa, nitakuita pia nikuoji nisikie venye unaweza saidika. Sawa sawa. Haya. Mbarikiwe sana. Haya.
Asante ofisa.
Haya.
So mimi unajua hata nimeshtuka. Mama, nimeshindwa hata venye nitasema, nimeshindwa hata venye nitaongea. Hii naye hata imenishtua. Sikuwa nafikiria hata kumbe tena kuna bibi mwingine. Sasa huyu mtu atakuwa na bibi wangapi shwari?
Mia moja.
Kwa sababu kuna mmoja tulimuona ule alitoroka. Alisikia story ya polisi, yeye akajitoa. Eh? Sasa hata asijui ako na wangapi, sasa hata hatujui itakuwa aje. So sisi acha tu tuone venye mambo itaenda, na najua yote itakuwa sawa na Mungu atasimama pamoja nasi. So wacha tumalize kwa leo na tutaenda na Mama Otieno kwa nyumba, halafu tuone yenye itafanyika baadaye. Nimeshukuru sana mama kwa time yako. Mama Otieno, hata umenishtua, lakini yote ni sawa. Si muwe na siku njema pia, hata sio siku, already ni jioni, si ndio? Haya, asanteni sana.